Okay, anasema nina mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye toka nipo form 2, yeye akiwa form 1, na mwaka juzi nilibeba mimba yake, lakini alibadilika ghafla na kunikataa pamoja na mimba yangu, na alianzisha mahusiano na mtu mwingine, ila baada ya kujifungua alirudi na kuniomba msamaha. Nilimsamehe, ila alibahatika kuzaa na huyo dada tena. Mwezi uliopita ameniacha tena kwa dharau sana na amerudiana na mzazi mwenzie, ila mimi bado nampenda. Nimeshindwa kuacha kumfikiria kabisa. Natamani nisimkumbuke tena na niweze kumsahau. Okay. Ukiingia katika chaneli yangu ya YouTube, leo nimeweka video ambayo inayosema vitu vya kuweza kuzingatia kabla hujatoa msamaha kwa mke au mume wako. Vitu vya kuweza kuzingatia kabla hujatoa msamaha au kwa mke au mume wako. Ukienda katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la KUBOJA JOSEPH, utaweza kujifunza elimu hii kwa upana zaidi. Lakini nataka niseme kitu kuhusiana na huyu dada hapa ambaye anasema kwamba mara ya kwanza alikuwa katika mahusiano, baadaye akamuomba warudiane, na mwisho wa siku anasema anaomba aelekezwe namna gani ambavyo anaweza akamsahau. Ni kweli kumpenda mtu unavyompenda, asilimia kubwa mwanamke anavyompenda mwanaume huwa mnapenda kutoka moyoni, lakini huwezi ukamng'ang'ania kumweka akilini mtu ambaye hakufikirii. Ni kweli amekupatia mtoto na una mtoto naye, lakini hatambui thamani yako, hakufikirii. Ukitambua thamani yako, wewe una umuhimu gani kuliko hayo mahusiano? Hutoweza kuendelea kuumia katika hayo mahusiano, hutohangaika kuweza kumuondoa huyu mwanaume katika akili yako. Mpe kipaumbele, mpe nafasi mwanaume ambaye anajali thamani yako, anajali hisia zako vile unavyojisikia. Lakini si hivyo tu, kama ameshindwa kuweza kumthamini mtoto wake ambaye ni damu yake mwenyewe, inakuwa vipi wewe? Kwa hiyo naomba Mungu akusaidie, lakini pia Mungu akupe nguvu na uweze kufanya utaratibu wa kuweza kumuondoa huyu bwana haraka katika ufahamu wako, na uweze kufocus katika mambo mengine ambayo yatakuwa msingi mzuri katika maisha yako ya kimahusiano. Naitwa Dr. Kuboja. Kama ndio mara yako ya kwanza unaona video hii, tafadhali usisahau, hii ni ukurasa wangu wa TikTok. Hakikisha umenifollow kupitia hapa TikTok, lakini pia katika channel yangu ya YouTube natumia jina la KUBOJA JOSEPH. Nenda kule pia subscribe, au nenda kwenye bio yangu hapo nimeweka link ambayo itakupeleka katika channel yangu ya YouTube moja kwa moja. Nenda kwa moja kwa moja, jisajili, ka subscribe pia katika channel yangu ya YouTube kuweza kupata masomo mengi zaidi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.